Kwa ajili ya wanawake hawa wameona washiriki baraka pamoja na nyie, kwa ajili ya ule mjengo ule wa ajabu. Unajua watu hawalali. Chitete na hela na mume wake wamejenga nyumba kubwa, ndio tunazo. Haleluya! Unajua sisi hatutaki kufanya vitu vidhaifu, vyenye nguvu. Hivi unaonaje mchungaji akichoka amevaa suruali ya viraka, utaonyesha kama ni mchungaji wako? Lakini akivaa vizuri, yule ni mchungaji wangu, nini amevaa vizuri. Haleluya! Yaani unaonyesha onyesha, ngoja avae viraka na mama mchungaji, unageuka na upande. Nini hayuko vizuri? Mungu awabariki baba na mama kwa ajili ya watoto. Hii sadaka kabisa wameifanya kwa moyo, wanasema ni padogo, ni pakubwa mno mbele za Mungu. Hii sadaka wanawake, mimi najua ujenzi, mimi naujua, si nipo pale kwangu, ninaona. Mungu awabariki sana wanawake. Viongozi, nimewapa big up. Haleluya! Sasa nyie wa sina sina, Mungu atusaidie. Na Biblia inasema ajitengae na wenzie, anataka matakwa yake mwenyewe. Haleluya! Tushiriki pamoja tuone baraka. Wote wanawake wa hapa, wanawake hapa wakamuone Mungu, na kupitia tendo hili wote wasiokuwa na nyumba wakapokee nyumba kwa jina la Yesu. Hakuna kupanga Bwana. Sisi ni watumishi wa Mungu. Asante wa baba kwa kutuwezesha. Mungu awabariki. Karibu baba kwa ajili ya sadaka hii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wa mama. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wamama huwa wanaona sana. Mimi wala sikuwaambia kwamba waninunulie milango, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Kweli nilikuwa nahitaji milango. Najua nimejenga ile nyumba kubwa sana na ina vyumba vingi sana, na wakati ule nimejenga pia kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata mtumishi wa Mungu akifika hapa kanisani alale nyumbani kwangu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimebarikiwa na jinsi ambavyo wamama mmefanya. Ili mlolifanya sio dogo, ni kubwa sana. Bei ya mlango ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wamama, Mungu awabariki. Endeleeni kufanya hivyo, endeleeni kumtumikia Mungu na Mungu atawalipa. Amina. Nipe nafasi mama.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Mungu awabariki sana. Juzi tulikuwa na semina mweka hazina wa jimbo ya askofu mkuu wa kanisa letu la EAGT, lakini kule Malawi. Aliingia mle ndani akachagua na chumba chake kabisa. Akasema hii nyumba ikiisha sitakaa tena guest kama mlivyonipangia safari hii. Najua nina chumba changu kizuri hapa. Na yeye akamuomba Mungu nyumba iishe. Kwa hiyo Mungu awabariki. Mmefanya kazi njema. Barikiwe sana. Bwana Yesu awakumbuke pamoja na uzao wenu wote. Amina. Asante.
Basi mimi niwaombee baraka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wamama wa kanisa la Upendo. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka nzuri waliotoa mbele zako. Naomba Mungu wakumbuke. Najua wanayo mahitaji mengi, wamefumba macho kwenye mahitaji yao, wameliona hitaji hili Bwana. Naomba Jehova ukawajaze, Mungu wa baraka, uonaye sirini, uonaye mapungufu katika maisha ya watu, ukawajaze Bwana, ukawape sawasawa na uhitaji wao, ukawape sawasawa na wingi wa baraka zako. Ponya magonjwa katikati yao, wafanikishe katika mipango yao Bwana, wawezeshe kila mmoja sawasawa na uhitaji wake. Mungu ukamguse, ukamwinue, ukafanyike jibu la fadhaa zake, kwa jina la Yesu, amen. Amina.
Basi Mungu awabariki wa mama, awajaze. Na kweli ile nyumba si ya kawaida. Siku mimi niliingia nikashindwa kutoka, maana sikujua nimeingilia wapi na natokea wapi. Mungu awabariki mno. Asante.
Abarikiwe mama. Haleluya wanawake. Nami ninazo shukrani nyingi. Haleluya wanawake.
Nami kama mwenyekiti wa wamama mahali hapa, nazo shukrani nyingi mno kwa ajili ya mchungaji pamoja na mama, kwa ajili ya maombi yao. Kweli kama wasingekuwa wao wala tusingekuwa na umoja huu tulio nao. Wanatufundisha maneno ya Mungu mazuri mno kwamba tukiwa na umoja tunaweza tukafanya mambo makubwa. Wanatufundisha vizuri kwamba tuwe na nia moja. Kwa hiyo nawashukuru watumishi wa Mungu wa mahali hapa, mchungaji pamoja na mama. Pia nazo shukrani nyingi kwa ajili ya wanawake pamoja na mabinti ndani ya kanisa la Upendo. Wamama na mabinti, Mungu awabariki sana kwa umoja wenu na kwa ushirikiano wenu. Tumemwona Mungu maana tulikuwa na nia moja. Haleluya. Tukiwa na nia moja popote, hata kwenye ndoa, baba na mama mkiwa na nia moja, Mungu anafanya makubwa ndani ya familia yenu. Kwa hiyo nazo shukrani nyingi ndani ya kanisa hili kwa ajili ya wamama pamoja na mabinti. Chochote ulichotoa mwanamke, chochote ulichotoa binti, Mungu akakubariki sana sana sana, maana umetoa kwa Bwana, wala hujatoa kwa ajili ya watumishi hawa, umefanya kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu awabariki wamama wote. Pia nazo shukrani nyingi kwa ajili ya viongozi wenzangu. Hawa viongozi jamani, ni watu wazuri. Tumetiana moyo, tumeshikamana, tumeifanya hii kazi kama timu. Tumefanya pamoja na wanawake wa Upendo kama timu, wamama wa Upendo pamoja na viongozi wenzangu wote. Kweli Mungu awabariki sana, kwa sababu tumeifanya hii kazi ya Mungu kwa moyo na kwa umoja, na tumefanya kama timu. Mungu awabariki sana, mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu punga mikono hewani kama mnayo amani, kama mmebarikiwa. Haleluya. Amina. Basi na sisi kama wamama ndani ya kanisa tukasema tumepata viongozi wetu wazuri. Kwa hiyo kama wanawake, kama wamama jeshi kubwa, pia tunayo zawadi kwa ajili ya viongozi wetu. Kwa hiyo namuomba mama mlezi apite mbele, ambaye ni mama yetu mchungaji, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu pamoja na mtunza hazina. Pia hatukumsahau mwalimu wetu wa kwaya ndani ya kanisa, tunapenda pia kumbariki. Haleluya. Amina. Basi naomba mpange foleni hapo kwa kuokoa muda. Karibu mama, mama yetu mlezi, karibu. Naomba viongozi, mchungaji, karibu mama mlezi, mwenyekiti, karibu katibu. Katibu, katibu, katibu. Mwazina. Haya, asante fundi mitambo, asante, asante. Haya, naomba mfunike mama mlezi. Tunaye mama mzuri. Wow. Haya. Hebu haya, karibuni, karibuni, mfunikeni mama katibu, mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu mama Gideon. Tumepata mwenyekiti mzuri. Tunaye katibu. Mbariki katibu. Haya, na mtunza hazina pale. Alafu tunaomba mmoja asimame. Mama Glory, simama kwa ajili ya niaba ya nani ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Bariki makamu mwenyekiti. Hayupo lakini kwa niaba. Alafu pia tunaye mwalimu wetu mzuri Mama Nikolausi. Karibu hapa. Tunambariki mama yetu mzuri. Mungu akubariki. Basi Mungu awabariki. Hao ni wamama ndani ya kanisa. Wameona wamitie moyo kwa ajili ya kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Yetu pia na kanisa. Mungu awabariki sana. Amen. Amina. Asante fundi mitambo, asante fundi mitambo. Lakini pia tulikuwa na mwenyekiti wetu Mama Recho. Haleluya. Mama Recho Mungu kampandisha kiwango. Amekuwa mzee wa kanisa. Lakini wamama wakaona sio vyema, wanatamani nao wambariki. Haleluya. Kwa ajili ya kazi nzuri ambayo aliko ameifanya. Kwa hiyo pia wamama wanayo zawadi kwa ajili ya mwenyekiti wetu Mama Recho kwa ajili ya huduma na kazi nzuri uliokuwa umeifanya. Kwa hiyo hebu naomba mumpe zawadi Mama Recho. Karibu Mama Recho na Mungu akubariki.